Na sisi tuwe ndiyo suluhisho kupitia dawa tunayoitoa. Ni kwa uwezo wa Mungu tu ndio njia pekee inayoweza ikatufanya tukafikia katika dhamira tunayokusudia. Na dhamira tunayokusudia ni kuona afya za Watanzania wenzetu, wa Kenya, Wanyarwanda, Waganda na Waafrika na wasiokuwa Waafrika wanapata suluhisho kutokana na kile tunachokifanya kutokana na mikono yetu na fikra zetu. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie hilo, tulipatie jawabu la kudumu. Haimaanishi hatuna jawabu, naomba nifahamike vizuri. Haimaanishi hatuna jawabu. Tuna jawabu. Kuna baadhi ya watu wanafanikiwa, kuna baadhi ya watu wanachelewa kufanikiwa, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kupata fikra ya kinifu mpya kila kukicha, tuweze kufikia katika dhamira ya kuwafanya watu waliokuwa wagonjwa wawe wazima na maisha yao yaendelee vizuri. Watu waondokane na utumwa wa kuendelea kutumia dawa katika maisha yao yote. Nitafurahi zaidi tunapofika sehemu kila mgonjwa anapata mafanikio kwa muda mfupi na wa haraka zaidi. Nukta nyingine ya mwisho, tuna nukta tatu lakini tutasema nukta mbili. Nukta ya mwisho, ikilazimika sana tutakwenda kwenye second line, lakini kama haikulazimika sana, naona jawabu linatosha kwa kirutubisho, kwa sababu tunajaribu kutizama historia ya watu wanaoishi na virusi, namna gani wanavyotibiwa, namna gani wanavyobadilishiwa aina ya dawa na mafanikio wanayoyapata, na tukitizama nguvu ya dawa tunayoitoa tunaona sisi bado tuna nafuu kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa tuwe wavumilivu, tumuombe Mwenyezi Mungu, naamini tutapata majibu ya kutosha katika kutatua matatizo yanayotukabili hasa ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo niwashukuruni sana wagonjwa, marafiki, jamaa kwa msaada mkubwa mliotupa kwa kipindi cha mwaka mzima.